Nyama ni nzuri, imepikwa, imewiva, ipo kwenye chungu au kwenye sufuria, lakini upande wa pili kuna nyama mbichi imeoza, inatoa harufu, nayo ipo kwenye sufuria au kwenye chungu. Lakini kilichomshangaza, hawa watu wakawa wanaiacha nyama tamu ya mnofu iliyokaangwa, wayakuluna lahamu alkhabitha niun, lakini wakawa wanaacha nyama ile tamu, wanakula nyama mbichi iliyooza yenye harufu. Alishangaa sana kumwona mtu wa sampuli hii. Aliuliza, ma hadha ya Jibril? Jibril, na kuomba kama mwalimu, nini hiki kinachoendelea? Akamwambia, hadha rajulun min ummatika, huyu ni mtu katika umati wako anaye mkewe wa halali, mrembo mzuri, taqumu indaha, anamwacha anaenda kwa mwanamke ambaye si halali yake, watanamu indaha hata tusbiha, anaenda kukesha huko kwa mwanamke ambaye si halali yake mpaka kuna pambazuka. Au mwanamke anaye mumewe wa halali anaiacha ndoa yake kwa sababu mume kasafiri, anaenda kulala kwa mwanaume wa haramu, kwa mchepuko, tena mpaka kuna pambazuka. Hawa mateso yao zunatu, wazinzi hawa watakula nyama mbaya iliyooza, lakini kuna adhabu zaidi ya hiyo, kwa sababu ahadi na promisi ya Allah kwa mtu ambaye ni mzinzi si mwaminifu, ataishi ndani ya moto, yakhludu fihi muhana, kisha yudhaafu anhum aladhab yauma alqiyama, ataishi katika moto akiwa dhalili na ataongezewa adhabu kede kede. Waislamu, tendo la ndoa lina afya, lina faida ukizitafsiri karibia 50. Linasafisha damu tendo la ndoa, linasafisha akili, linaleta sakan, linaleta utulivu tendo la ndoa, linaondosha maradhi, kwa sababu asioshiriki tendo la ndoa haachi kuumwaumwa, awe mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo tendo la ndoa mbali ya kustarehesha pia ni tiba, lakini mbali ya tiba pia ni ibada. Lakini tendo la zinaa, Allah kuna kauli yake tuishie hiyo tu, anasema la taqrabu zina, msikaribie, msifanye zinaa. Innaha fahishatan, innahu fahishatan, innahu fahishatan. Anasema fahishatan, mwenyewe aliotengeneza fahishatan, ameita ni uchafu, yani ni jalala. Wasaa sabila, na ni njia mbaya mno, na ni kweli ni uchafu na ni njia mbaya kwa kweli. Nisikilizeni kwa masikio mapana. Wazinifu wanapata tabu sana kwa dunia yao, akhera acha mbali. Unajua sheria za Kiislamu zikilihukumia jambo zinatizama mafsada wa maslaha, zinatizama kwanza maharibiko ya lile jambo ndani ya dunia na matengenezo yake. Aslul ashiyau ibaha, mambo ya fikihi yanasema asli ya vitu ni halali, ila vinapoleta madhara mara nyingi vinaharamishwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakatazi jambo litakuharibia. Hata Mwenyezi Mungu asingekuadhibu akhera, lakini automatically zinaa ni mbaya sana. Na leo nitataja baadhi ya mambo ambayo wallahi kuchepuka, nasema kwa mdomo mpana, watu wote wanaozini hawana raha, hawapati raha hata kidogo, ila hofu na wasiwasi na majanga kwao ni mengi kuliko. Jambo la mwanzo, zinaa inakula uchumi, inakula uchumi kwa kiasi kikubwa sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vijana wa leo hawana pesa, wanatumia pesa kuliko zile pesa ambazo wanapata katika mishahara yao. Zinaa ina gharama kubwa sana. Ukiwa na mke wa halali Asubuhi unaweza ukastareka na mkeo, hujatoa hata shilingi, una hela ya kula, lakini jambo hilo ukalimiliki unavyotaka. Hilo la kwanza. La pili, unaweza ukatoa 2000, 5000, 10,000 ya kula, na hili tendo la ndoa liko pale pale. Kwa hiyo 10,000 tu unafanya tendo ambalo ni ibada na unakuwa umestareheka, umetuliza kichwa chako. Lakini huku kwenye zinaa, hata kama ni mzinzi ambaye pengine usimpe hata shilingi, huwezi kuimiliki zinaa, lazima pesa zitakutoka. Ukienda guest house utaambia itakiwa ulipe 50,000 room hiyo. Maana yake raha la jambo lile, shetani anakuambia utafute mazingira kama peponi, pengine utapata raha. Maanake hupendi kujidunisha kwa mwanamke yule kwamba ataniona namchukulia za uswahilini swahilini, nitafute kitu ghali kabisa nionekane nazo. Kumbe huna kitu. Mshahara wenyewe unapewa 250,000 kwa mwezi. Nisikilize sasa, 50,000 ya kwanza. Pili, huyo mwenzio mjanja mjanja, basi lazima umkodishie. Atakwambia pikipiki, pengine anaogopa uchukue taxi, hata application ya Uber hamjui kudownload. Kwa hiyo taxi kumleta mpaka hapo 30,000, 80 zishaondoka. Chakula cha pale pale utaambiwa shilingi 15,000 au 20,000, 15 au 20. Utamuodea yeye, japo wewe njaa inakuuma, unaona mara mbili 40,000 nitaitoa wapi? Wewe huagizi, mimi nimeshiba, afu huwa sipendi sana vyakula hivi, na unaomba abakishe. Kwa hiyo 20,000 ya vyakula, na wewe hujawahi kula chakula hicho maishani cha 20,000. Yaani hiyo 20,000 unaipigia mahesabu mengine, da, simu yangu imekufa betri hii, ingenunua betri hapa ingekuwa angalau. Atahitaji laki nzima, utampa 100,000 ili siku nyingine pengine umpate. Yani ndo unaona. Na wale wanawake ambao ndo kazi yao wanakula kupitia miili yao, humgusi kwanza, ambia nipe changu mapema, unakuwaga unazingua wewe baili wewe. Sasa mimi vitu kama hivi nitakupa tu, nipe. Wewe nawe una haraka, ushatoa laki, unajua ita combine na ule ule usafiri, ambia na hela yangu ya taxi. Sasa si utakata umo, nipe. Alafu nilikwambia bwana nataka nkasuke, niongezee ya kusuka. So angekuwa mke wako ungemwambia mke wangu tumie hela vizuri, sina hizi hifadhi, fanya bajeti. Lakini wewe pale wallahi umezuzuka, hayo ya kusuka. Yaani wewe mwenyewe unaomba Mungu, unajua hapa nitakuwa sina hata hela kuondokea hapa, ujue. Hivi zinatoka tu hela. Zinatoka kitendo cha dakika 5 tu. Ukitoka pale mweupe, mshahara wa mwezi mzima umeutoa, mama yako kijijini analia njaa. Ndio maana nyumbani kwako wewe hata kochi una. Unaonekana umevaa nguo nzuri, unalala chini, hata godoro una, kwa sababu ya kuchepuka. Hawana maendeleo mazuri watu ambao wameweka uchafu huu mbele. Hilo la kwanza. Lakini la pili sasa, hilo cha mtoto, hiyo pesa tu, si pengine utapata tena, cha mtoto hiyo. Balaa lake jengine, mara nyingi wanaozini huwa wanakufa, kwa sababu hutakiwi kumtumilia mwanamke, kummiliki mwanamke, kufanya naye starehe mpaka mwanamke huyu uwe umemfanyia istikhara. Allah amekuruhusu, umeona ni mwema huyu, yuko ndani ya ndoa, umuingilie. So kuna baadhi ya wanawake wana mashetani wakali, majini mahaba, na tunao wanawake wana historia, kila mwanaume anayemgusa anakufa yule mwanaume, wale majini wanafanya uadui. Wewe umeokota okota kimeo huko, unapoteza siku zako bure. Hayo madhara wanakutana nayo wazinzi. Hilo bado dogo cha mtoto, hilo bado cha mtoto. Janga jengine wanalokutana nao, yani Mwenyezi Mungu alivyosema wasaa sabila, hii njia mbaya haitokuwa njia nzuri mpaka kinasimama kiyama. We shika tu hayo maneno ya Allah hivyo hivyo, hii njia mbaya. Siku ukighurulika we sema, leo nimeingia njia mbaya. Si unajuaga njia mbaya lazima gari inase, lazima ukate center bolt, uvunje difu. Chengine wanachokutana nacho, kuna kitu zaidi ya ukimwi kinaitwa kisunzua. Visunzua Hivyo visikie huyo gonoria akasome na kaswende. Zunati wanakutana navyo vitu hivi. Maskini mtu mmoja atumtuhumu, Mungu amuongoe na amponye, amesema ameenda kusaliti ndoa yake, akamtafuta mwanamke, na haya sasa hivi yametokea kwa wingi, vamieni vamieni tu, vamia vamia tu. Wewe unajiona unajua, kumbe unaungua jua, Mola anakuona. Akampata mkewe, akampata hawara yake, akaanza kumtumia. Anasema alipofika huko katikati kakutana na kitu kama msumari. Hata juzi bwana mke wangu kanihadisia jambo la ajabu sana. Watu tuna haraka sisi. Kanihadithia kuna mtu mmoja anataka aletwe kwangu tumfanyie dua, huyu kapata mtihani. Huyu kapata mtihani. Yaani sehemu yake ya siri kuna nyoka wa maajabu. Mwanamke ana nyoka huko. Kila mwanaume anayefika kule anang'atwa. Anang'atwa kila anaenda kule. Sasa haolewi kwa sababu watu wanang'atwa na nyoka yule. Na anasema kaishi maskini na wanaume karibia watano wote wamekufa. Watu wana mengi, wewe unabeba tu watu hata huwajui jui. Yuko dada mmoja alinihadisia kesi moja hatari sana. Huyu kabla sijamaliza kisa chake, lakini wazinifu anakutana nayo. Huyu dada tabia yake ameingiwa na mashetani wabaya mno. Namshukuru Allah alimfanyia dua akapona. Mwenyezi Mungu kamjalia ana maumbile mazuri na mashetani wana pointi. Ukimwona mtu ana majini mahaba atakuwa kivutizi. Sasa yule dada mabosi wanamsumbua, maana mtu anateka advantage kwa vyeo vyake. Utanikubalia unikubali, nitakuachisha kazi. Mara nyingine mtu anaingiwa na udhaifu, ana watoto, ana nini. Anasema mimi bosi, mimi nishakwambia, utaki kutembea na mimi utembee na nani, nitakufukuza sasa hivi. Na ukifanya maskhara anakufukuza kweli. Sasa huyu dada haikuwa imani kujizuia kufanya vitu hivi, ila alikuwa na maajabu haya. Maajabu yake akisimulia yeye akifanyiwa tendo hilo, linafanyika vizuri lile tendo, likifika pale katikati yake, pale ambapo naye kahisi jambo, basi linaingia shetani, linamvaa kwa nguvu. Yani anasema tumboni anahisi ubao umeingia kwa kasi, apata maumivu makali. Lakini wakati ule sasa anaendelea kufanya tendo lile, lakini si yeye, ni yule mdudu wake anafanya. Sasa anasema ulimi wake unamtoka kama usawa huu, na anaonekana ni mtu mwenye hisia, lakini yule mwanaume hajui. Basi naye atampa ulimi wake, akimpa tu anahakikisha anaung'ata mpaka anaukata mpaka anamuua yule. Anasema washazimia wanaume kadha kadha kwa tukio hilo. Maanake anamwambia mwanaume, mimi nina matatizo, na hawezi kueleza aibu yake, lakini mtu anazidi. Kisha unakuta mtu yule anapata majanga, unataka kuniua mimi? Kumbe mtu tayari kashapa, na anakuwa na nguvu za ajabu, anakupiga sawa sawa. Anasema ishatokea mara kadhaa, mpaka anakuja kuchukuliwa, anapelekwa polisi, lakini anaeleza hali yake, na aliona ni balaa katika dunia. Sasa wazinzi wamekutana na mziki huu, huu mziki huu wamekutana nao, na mtu hapo anakoma. Mtu mmoja akawa anasema, ya nini yote haya, mbona nina mke mzuri tu. Jamaa, tamaa hizi, tamaa kweli. Sasa wanakutana na mambo ya ajabu kama haya. Lakini jambo jingine, kuna baadhi ya wanawake lazima muelewe, hata madaktari wamemshauri afya yake hairuhusu kufanya tendo. Yuko mtu alioa mke, lakini huyu alioa, usiku wa mwanzo wa tendo mke wake kafariki, afya yake ilikuwa hairuhusu. Wewe unabeba beba tu mzigo, ukikufia utafanya nini wewe? Wewe ni fedheha hiyo. Wasaa sabila, njia mbaya. Hayo bado madogo, naendelea, hayo bado madogo madogo, visunzua. Basi mwamba huyu alipotembelea akakutana na kitu kama msumari, kwanza kimempiga roki kule. Sasa nitatokaje hapa? Alivyotoka maumivu makali kama nini.
Hajui ni kitu gani. Anaambia usiku niliwashwa mpaka nataka kuwa mwenda azimu. Ikaota kipele, kuminya hivi, ulitoka usaha na damu karibia nusu beseni, mpaka akazimia, damu yake ikashuka ikawa 4, kapoteza damu mwilini. Kesho kutwa akijisaidia anashangaa mkojo wake unatoka njia sita sita, kisha pasuka pasuka. Basi hajapona, anapata maumivu ya hatari. Alivyoenda hospitalini akaambia, haya maradhi ndo kiboko kweli kweli haya, tuombe nusra ya Mungu. Basi asema nimekunywa madonge shekhe, nakuja sasa na kwako. Nikamwambia mimi ndo leo naanza kusikia ugonjwa, nishakufa mimi, usaliti huu. Nikamwambia ushakufa kweli, lakini tubia kwa Mwenyezi Mungu, wacha tusachi tuangalie dawa itakayokusaidia. Kwa hiyo pia kuvamia vamia wasaa sabila, njia mbaya wanakuta. Hilo bado dogo hilo, yanaendelea yanaendelea. Kuna mti siutaji, lakini mti huu watu wanafanya fanya mambo ya imani haya tena. Yaani watu wakiona kuku wanapigana ule mti wakiuweka chini, wale kuku hawaachiani kupigana mpaka wanauana. Huu mti Tanga upo. Sasa watu pia wakiwa wanafanya tendo la jimai, watu wanachukua dawa ile ya mti wakiiweka katika ardhi, wakiichomeka, wale watu hawaachi kufanya tendo lile mpaka waishiwe na pumzi, mpaka wafe. Na watu wengi wanafanya vitu hivi. Yaani mtu akijua umetoka na mkewe ananyamaza, hata anajifanya ajui, anafuatilia, kumbe anajua kila kitu. Akiwa na uhakika tayari hivi sasa mshafika, yeye kaingiza location simu ya mke wake, amefunga mapo, anaiona sasa hivi wamefika sehemu fulani, achukua kijiti chake anaweka ardhini. Yaani hamtoki mpaka mmoja afe. Watu wengi unawasikia kafia gesti, nyie mnajiongeza ongeza, pressure ilimpanda. Ilimpanda wapi? Ilimpanda wapi? Matego. Alafu kuna mti mwingine, na huu mti mtaudharau na siutaji, hata hapo nje kwangu upo huu siutaji, ila huu mti wanawake wengi wenye tabia ya kujiuza wanaujua na wanaambiana. Yaani huu mti ulivyo balaa lake kubwa ni mtu. Mti huu sielezi unafanywaje, maana nikisema tu utajua. Sawa, sisi watu wa mizizi tuachieni, watu wa ashabu tuachieni. Anasema huu mti wale watu ambao wanajiuza wanautumia, humtumii. Akamwambia nipe hela yangu, nipo tayari. Anautumia ule mti, wewe huwezi kufanya lile tendo mpaka kiama, huwezi, huwezi kabisa. Kisha anakwambia wewe vipi unakuja kusumbua watu, kumbe mwenyewe hujiwezi. Yeye anachukua pesa, lakini anaamini halali hata na mtu. Huu mti wanautumia sana. Sasa watu wenye wake zao anautumia ule mti kwa mkewe bila mke kujua, au ana mchumba wake anautumia bila kujua. Sasa vile anavyoutumia anaufunga moja kwa moja, unakuta ukienda we kuthubutu tu, ukijaribu tu, unakuta maumbile yanalala moja kwa moja. Kwa hiyo watu wengi sana na watanifuata na wanifuate, nitawasaidia. Watu wengi wamesaliti ndoa zao. Hata kuna binti mmoja maskini juzi ananishtakia, mtoto mdogo, ana kitoto kidogo, binti si wa kuachwa. Nikamwambia mbona mapema mmeachana na mumewe? Anasema mume wangu katembea na mke wa mtu, alivyotembea usiku, alivyokuja yale mambo hayafanyiki, kalia kalia, tumehangaika, tumemaliza miji, kasi hatari, lina kasi hatari. Wengi, shekhe, mimi bwana nilijaribu kutoka nje, ndo kwa heri. Kwa nini ulitoka nje? Basi tu ile tamaa nini nini, umevamia vamia. Sio kila king'aracho ni dhahabu, dhahabu ni mkeo. Hilo bado dogo, hilo bado dogo, ni mengi. Mtu mmoja karukwa na akili, wenyewe wanasema sasa kusolve mabalaa sijui visunzua, kusolve maradhi ya zinaa, tujikinge, tujikinge. Hiyo bado, kwa sababu ni zinaa tu. Hasa wanaume atajikinga siku mbili tatu, siku ya nne anaona tunajuana sisi. Mmoja ifikia stage akawa amemchukua huyo mchafu mwenziwe, wakakaa wakakaa, siku hiyo akamwambia mimi hizi zinanikera tuwe hivi hivi. Akamwambia hapana, Pengine kuna ujauzito, kuna hapana hapana, akang'ang'ania yakafanyika ya kufanyika. Kisha baada kama ya wiki mwanamke anaanza kuchati na yule bwana, vipi hali yako zatokea siku ile njema, vipi na we bibie, kwema? Ambia hata si kwema. Kuna nini tena, unaumwa? Ah, bora kuumwa, si bora hata ningeumwa. Vipi, ni kuhusiana na ile safari yetu? Kuhusiana na ile ile. Mbona unanitia wasiwasi? Umeshashika mimba, nianze kufungwa sasa hivi na watu wa shule? Akaambia bora hata ya mimba ingekuwa bora. Ha! Wewe au babako kajua, bora hata angejua ingekuwa bora. Mbona unanitisha? Jambo lenyewe ni la hatari sana, bora ingekuwa zaidi ya hatari. Mwisho kabisa akamwambia, mimi siku ile nilikuambia tufanye hivi, we ukakaidi. Mimi mwenzio naishi na ugonjwa wa ukimwi, kwa hiyo kapime, takuwa nisha kuambukiza maambukizi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe unasema utani? Ambia kabisa. Kwa nini? Ambia si nilikwambia mimi. Sasa mbona siku zote hujaniambia kama wewe mwathirika? Ambia sasa unakupenda, ungenikimbia. Ungenikimbia, wacha tu tufe, hatujaja kulinda dunia. Hey, hey, hey. Unaona mchezo? Mbona mimi sina hofu, unaogopa na wewe mwanaume. Hapo mwanaume ndo astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, ngoja nikanunue tasbihi yangu kule Mtoro kwa Sheikh Saimu hapa, hizo dhikri zake. Umekwisha. Sasa unajua anacholia? Hajui, kamwingilia mkewe, kamwambukiza, mkewe ananyonya, mtoto naye kapata maradhi. Angalia sasa umefanya nini? Tamaa, mauti nyuma, mauti nyuma. Sasa tusaidiane inshallah, tusaidiane wale watu ambao walivyoendaenda wakapatwa na majanga hawafanyi kazi, tumewaletea dawa hii hapa, lakini ukome, usirudie tena, usirudie tena. Hii hapa ni afya kwa ajili ya uzazi, inamsaidia mtu ikiandamana na hizi zote hizi. Na yule ambaye ametegeshewa ndani ya ndoa, mambo yale fitna za ukewenza, hizi zitamsaidia kweli kweli. Na hasa mtu akiwa ndani ya ndoa zinafanya kazi kisawasawa, zinafanya kazi kisawasawa.